Thank you so much, Reverend.
Asante sana mchungaji.
I'm very happy to be with you.
Nimefurahi sana kuwa pamoja na ninyi.
I hear Kiswahili, but I can't speak. I hear some words.
Nasikia Kiswahili lakini siwezi kukiongea, nasikia maneno baadhi.
But I'm very glad to be with you
Nina furaha sana kuwa katikati yenu
and to see what God is doing in our midst.
na kuona lile ambalo Bwana anafanya katikati yetu.
As Reverend has said, my name is Chrispine Banda, Kati Banda.
Mchungaji, kama mchungaji alivyosema, jina lake ni Christian Kati Banda.
I'm from Malawi, but currently I am in Rwanda, Kigali.
Natokea Malawi lakini kwa sasa naishi Kigali huko Rwanda.
So I've been in Malawi pastoring a church,
Nimekuwa mchungaji huko Malawi,
but we had a call to Rwanda
nikapata wito kwenda Rwanda
to go and teach pastors.
kwenda kuwafundisha wachungaji.
As you might know, as he has said,
Kama mjuavyo na kama alivyosema,
the current law of Rwanda doesn't accept people who don't have a university degree in theology.
kwa sera ya Uganda kufundisha mambo ya dini hairuhusu, Rwanda hairuhusu kufundisha mambo ya dini kama huna degree ya university.
So you need to have a degree in theology.
Unatakiwa kuwa na degree au degree katika ya chuo kikuu.
So many people went back to school.
Watu ikabidi waende shule,
And we thought God is calling us to impact in these souls.
na tukadhani kwamba Mungu ametuita ili tuweze kuzifikia roho hizo.
So with my family, we left and live in Rwanda.
Mimi na familia yangu tulihamia Rwanda,
But also we help in pastoring a church. We have a church in a campus.
na kwa hiyo tuna kanisa pale vile vile pale campus ya chuo hicho anachofundisha.
So I'm very delighted to be with you.
Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa na ninyi.
Thank you so much.
Asanteni sana.
And the theme of this gathering, I was told,
Na lengo la mkutano huu,
the impact of adhering to the consistent prayer.
namna impact ya kukaa katika maombi,
So the impact of adhering to consistent prayer.
effect ya kukaa katika maombi.
And our reading verse is Romans chapter 12, verse 12.
Somo letu ni Warumi 12 mstari wa 12.
Romans 12, verse 12.
Warumi 12 mstari wa 12.
The Bible says, rejoice in hope.
Biblia inasema,
Rejoice in hope.
read it all.
Or rejoice in hope, perseverance and in tribulation. Devote yourself in prayer.
Please, you have a brother to read. Warumi 12:12.
Sorry. Romans 12, verse 12.
Rumi 12:12 inasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali mkidumu.
Amen.
All right. So rejoice in hope, perseverance and tribulation. Devote yourself in prayer.
Kwa kifupi, mjitoe kwa ajili ya maombi.
Devote yourself in prayer.
Jitoe kwa ajili ya maombi.
And the impact that we have, or the impact that adhering in perseverance prayer have, it will be our focus.
Na matokeo yatakayotoka sasa kwa wewe kudumu katika maombi itakuwa ndio mtazamo wetu mkubwa.
So I'll be sharing around this theme.
Kwa hiyo nitakuwa ninaongea kutoka katika muktadha huu.
And let's pray.
Tuombe.
Spirit of the living God, we pray that you take prominence, you take control through this gathering, through the sharing of your words. We ask you, God, that you come down and move, touch our soul. You make us to hear what you want us to hear in the name of Jesus. Lord, we again welcome your presence in our midst, and we pray that Holy Spirit, you will have your way in our soul. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Amen. Let's give the Lord a big hand.
Amen. Mpigie Bwana makofi na vigelegele, shangilie tena, shangilie tena na tena.
Let's give him a big hand. The call is for us to be consistent in prayer.
Tunaitwa wapendwa tuweze kudumu katika kuomba.
For us to be consistent in prayer, we need to devote ourselves.
Ili tuweze kudumu katika maombi ni lazima tujitoe.
If you read the same verse, the NIV version put it like this: be faithful in prayer.
Ukisoma mstari huo huo katika NIV imesema uwe mwaminifu katika maombi.
Be faithful in prayer.
Uwe mwaminifu katika maombi.
The same verse, the New Living Translation put it like this.
Mstari huo huo ndio
New Living Translation.
New Living Translation, mstari huo huo Biblia inasema endelea kuomba, endelea kuomba.
The same verse, the Bible says, keep on praying. Keep on praying. Now, if you have a Good News Bible,
Kama una Biblia ya habari njema,
the same verse, the Bible says, pray all the time.
mstari huo huo Biblia inasema omba wakati wote.
Pray all the time.
Omba wakati wote.
And tonight, I just want not only to focus on prayer,
Leo sitaki kuangalia kwenye maombi tu,
because for us to be effective in prayer,
ili tuweze kuwa makini sana katika maombi.
there is a lot of things that happen.
Kuna vitu vingi sana vinavyotokea.
Prayer is a key thing, is a middle thing.
Cha msingi sana ni maombi.
But prayer is surrounded by a lot of things.
Lakini maombi yamezungukwa na vitu vingi sana.
So for us to tackle very well the topic of prayer,
Ili tuweze kwenda sasa na mada hii ya maombi,
we need to look at many things,
inabidi tuangalie vitu vingi sana,
because those are the things that influence our prayer life.
kwa sababu hayo ndiyo mambo yatakayo elekeza sana katika mambo yetu ya maisha ya maombi.
So for us to pray consistently,
Ili tuweze kuomba bila kukoma.
and tonight I want to start by this.
Na leo nataka nianze na hili.
For us to pray consistently,
Ili tuweze kuomba bila kukoma,
we need to overcome barriers.
lazima tushinde vizuizi.
There are barriers that make us not to pray consistent.
Kuna vizuizi ambavyo vinatufanya tushindwe kuomba pasipo kukoma.
And these barriers are more general.
Hivi vizuizi
They are more general.
ni vya jumla jumla sana,
And they also touch our prayer life.
na yanagusa sana maisha yetu ya maombi.
I'll try to wait. Sometimes I'm fast.
Right.
Sorry for that.
Yeah.
So there are things that give barrier to our prayer.
Kuna vitu ambavyo vinaleta vizuizi katika maombi yetu.
And tonight I want us to speak very quickly on overcoming barriers.
Na jioni hii leo nataka tuongee haraka sana namna ya kuvishinda vizuizi hivyo.
And by overcoming these barriers,
Na kwa kuvishinda vizuizi hivyo
we can be able to pray effectively.
tunaweza tukaomba kwa ufanisi sana.
And I want us very quickly to concentrate from the book of 1 Samuel.
Tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza.
It's a long story, but because of time, I will not be able to read each and every verse.
Ni hadithi ndefu, lakini sitaweza kusoma yote kwa sababu ya uhaba wa muda.
And it's a familiar story.
Na ni hadithi inayoeleweka tu.
1 Samuel chapter 17.
Samueli wa kwanza mlango wa 17
It is the story David defeat Goliath.
ni pale ambapo Daudi anamshinda Goliati.
And what is happening in this verse?
Na kinachotokea hapa, mstari wa kwanza,
In verse number 1, the Bible says the Philistines gather against the Israelites to fight the Israelites.
Biblia inasema Wafilisti wakakusanyika ili kupigana na Waisraeli.
And in the side of the Philistine, there is this giant called Goliath who stood.
Na kwa upande wa Wafilisti alikuwepo mtu huyu mkubwa anaitwa Goliath.
And the Bible describes how big, huge this Philistine was.
Na Biblia imeeleza vema sana namna ambavyo ukubwa wake na namna alivyokuwa wa kutisha mtu huyu.
Very high,
Alikuwa mrefu sana,
huge, with a lot of weapon.
akiwa na silaha nyingi mno.
And this is the barrier.
Na hiki ndio kilichokuwa kikwazo.
This is the giant the Israelites are facing.
Huyu ndiye mtu ambaye mpinzani wa Waisraeli.
And this Philistine keep on talking, castigating the Israelites.
Na Mfilisti huyu akaendelea kuwaudhi maneno ya maudhi kwa Waisraeli.
Talk bad about them.
Akaongea juu yao vibaya sana, akiwaudhi,
Humiliating them. Telling them that they are not, they are failures.
akiwaambia kwamba wao ni wakushindwa tu.
For 40 days, the Israelites were shaking.
Kwa siku 40 Waisraeli wakawa wanatetemeka.
They couldn't stand against this barrier.
Hawakuweza kusimama na Goliath.
They came back, they came from home to fight Goliath, but when they reached the battlefield, they couldn't face him.
Walitoka nyumbani mwao kwenda kupigana na Goliath, lakini walipomuona tu hawakuweza kupambana naye.
The Israelites, when they saw Goliath, they were so afraid.
Waisraeli walipomuona Goliath waliogopa sana.
They couldn't take stand.
Hawakufanya lolote.
As the Israelites begin, as the Goliath began to castigate the Israelites,
Na Goliath alipoanza kuwaudhi kwa kuwatukana,
the Israelites could not defeat Goliath because there was a barrier that was set.
hawakumuweza Goliath kwa sababu kulikuwa na kizuizi.
Do you know that what makes us not to be overcomers in our prayer life?
Unajua ni nini kinatufanya tusishinde katika maisha yetu ya maombi?
There are barriers that are set so that we cannot stand in prayer.
Kuna vizuizi vimewekwa ili tusiweze kusimama kwenye maombi.
Not only in prayer, but even in our Christian life.
Sio katika maombi tu, lakini katika nyendo zetu sisi kama Wakristo.
Because the devil will eat our prayer life
Kwa sababu shetani atayaharibu maisha yetu ya maombi
so that we cannot stand in our Christian life.
ili tusiweze kusimama kama Wakristo walio safi.
In this verse I have narrated,
Katika mstari huu ninaosimulia,
I want us to quickly pick some points that will help us.
hebu tupate vitu viwili vitatu kutoka katika mstari huu.
And we want to see the barrier that is in this verse.
Na tunataka tuone kizuizi kiliko katika mstari huu.
The Israelites could not conquer Goliath
Hawakuweza kumshinda Waisraeli, hawakuweza kumshinda Goliath
because of what they were told about Goliath.
kwa sababu walioambiwa kuhusu Goliath,
What they heard about Goliath.
ambacho walichosikia kuhusu Goliath.
What they heard about Goliath demotivated them to move forward.
Na kuambia walichokisikia kuhusu Goliath kiliwafanya wasiweze kwenda mbele.
For us to be successful, as I've said, we need to conquer barrier.
Ili tuweze kuwa washindi, kama nilivyosema, tunahitaji kushinda vizuizi.
Barrier number one in our life from this context
Katika muktadha huu, kizuizi namba 1
is what we have heard, what people have told us,
ndicho hicho tulichosikia, ambacho watu wametuambia,
that what we have heard about us.
ambacho tumesikia kuhusu sisi.
And most of the time we have heard negative about our life.
Wakati mwingi tumesikia vitu hasi sana kuhusu maisha yetu.
And this negative have come in our life.
Na vitu hivyo hasi vimekuja maishani mwetu,
We see ourselves failures.
tukajiona kama hatuwezi.
We see ourselves sinners.
Tunajiona kama wadhambi tu,
We see ourselves as people who cannot overcome.
kama watu wasioweza kushinda kabisa.
Israel had heard that they were failures.
Waisraeli walisikia kwamba hawalikuwa wameshindwa, ni washindwa.
And Goliath was using words
Na Goliathi akatumia maneno
to undermine them, to tell them that you can't defeat.
kuwashusha, kuwaambia kwamba hamwezi kushinda.
If we want to be successful in our life, one barrier that we need to overcome
Tukitaka kushinda katika maisha yetu, kizuizi kimoja tunachohitaji kukishinda
is about what we have heard.
ni kuhusu vile tulivyosikia.
What you know about yourself.
Ni nini unajua kuhusu wewe?
Even when you are alone, what clicks in your heart, in your mind about you, can be a barrier.
Hata ukiwa mwenyewe, ni nini kinaita ndani ya akili yako? Katika akili yako inaweza ikawa ni kizuizi.
Amen.
Amen.
Hallelujah. People will describe us in many ways.
Amen. Amen.
Describe us in many ways.
Watu wanasema kuhusu sisi kwa namna tofauti tofauti,
But you are what the Bible says you are.
lakini wewe uko kama Biblia inavyosema wewe upo.
You are what God says you are.
Wewe upo kama Mungu alivyosema upo.
The devil will use lies.
Shetani atatumia uongo.
Because the Bible says he's the chief of liars.
Biblia inasema shetani ni baba wa uongo.
To lie against you.
Anasema uongo kukuhusu wewe,
And you feel you are nothing.
alafu unajishusha kabisa.
And when you come before God in prayer, you don't have strength.
Na unapokuja mbele za Mungu huna nguvu ya kuomba, huna nguvu ya kuomba kwa sababu ya kile kilichoenda kwenye akili yako.
You don't have power to pray because of what is in your mind. And I want to challenge you tonight.
Nataka nikuambie jioni ya leo, haijalishi watu wamesema nini, haina shida ni nini kinatokea maishani mwako.
No matter what people have said about you, no matter what is happening in your life, you are what God says you are.
Oh, wewe ni ile ambayo Mungu amesema Utakuwa.
The Bible says We are more than conquerors in Christ Jesus.
Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo Yesu.
The Bible says we can do all things through Christ who strengthens us.
Amen. Biblia inasema tunayaweza yote kwa kupitia Kristo ambaye anatutia nguvu.
Christ is your strength.
Oh, Yesu ni nguvu yako.
Don't let what you have heard undermine you.
Usiruhusu yale uliyosikia.
The Israelites could not move, though they were a chosen generation, though they were people of God, but they could not succeed because of what you have heard.
Oh, Waisraeli hawakuweza kwenda mbele. Oh, lakini walikuwa taifa teule. Walikuwa watu wa Mungu, lakini hawakuweza kwenda kwa sababu ya walilosikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, the Israel could not move
Namba 2, Waisraeli hawakuweza kwenda
because of what they see was happening.
kwa sababu ya waliona yanatokea.
When they saw how Goliath was,
Walipomuona Goliath alivyokuwa, alivyovaa silaha zile na maguvu yake,
the armaments he wore, how strong he looked, they could not make a step because of what they saw.
hawakuweza kusogea kwa sababu ya walichoona.
Actually, what they saw was real.
Yaani walichokiona ilikuwa ndivyo kilivyokuwa katika maisha yao.
In their eyes, Goliath was not just a simple man.
Goliath hakuwa mtu wa kawaida kawaida, hawakuweza kwenda.
So they couldn't move. What has happened to our life can be a barrier for us to move.
Kilichotokea maishani mwetu kinaweza kikawa kizuizi kwa sisi kwenda.
Sometimes when we look at our surrounding and what is happening,
Tunapoangalia mazingira yetu na mambo yanayoendelea,
you don't have strength to move.
huna nguvu, huna nguvu ya kusogea.
You don't have strength to pray. When you look at the prayer you have prayed, which have not been answered up to now,
Na kuangalia namna unavyofanya maisha yako ya maombi ambayo hayajajibiwa mpaka sasa,
if you don't have strength to pray, if you look at the negative things that are happening
kama huna nguvu ya kuendelea, ukiangalia vitu hasi vinavyotokea katika familia yako
in your family, what you expect it to happen,
kinyume na kile ambacho umetegemea kingetokea, hakijatokea,
it does not happen. What you believe God, you will succeed.
ambayo unamwamini Mungu kwamba ungefanikiwa kwa hayo, lakini hujafanikiwa.
But you have not succeeded. So your happening, your surrounding,
Mazingira yako yanayotokea, unachoona inaweza ikawa kikwazo.
what you see can be a barrier. I don't know what is happening in your family.
Sijui kinachotokea kwenye familia yako,
I don't know what is happening in your place of work.
sijui kinachotokea kazini kwako, sijui kinachotokea kwa watoto wako,
I don't know what is happening to your children. I don't know what is happening in your life.
sijui kinachotokea kwenye maisha yako, lakini ukiviona
That when you see, it demotivates you. When you see, you don't have strength.
inakuvuta nyuma. Ukiona tu unakosa nguvu.
But I'm here to encourage you.
Leo niko hapa nikuambie, nikutie moyo.
The Bible says we don't live by sight.
Biblia inasema hatuishi kwa miujiza,
We don't live by sight.
hatuishi kwa miujiza,
We don't live by things we see.
hatuishi kwa vitu tunavyoviona.
We live by faith.
Tunaishi kwa imani, tunaishi kwa imani.
We live by faith. Every time when we stand and pray, we don't pray because of our situation.
Kila wakati tunaposimama na kuomba, hatuombi kwa sababu ya hali zinazotuzunguka,
We don't pray because of the amount of money we have.
hatuombi kwa sababu ya kiasi cha hela tulicho nacho,
We don't pray because of what is happening.
hatuombi kwa sababu ya yale yanayotokea.
We stand by faith.
Tunasimama kwa imani.
Bible says the saints shall live by faith.
Biblia inasema watakatifu wangu wataishi kwa imani.
We don't live by what we see.
Hatuishi kwa lile tunaloliona.
And tonight, I don't know what you are seeing.
Na leo ninataka, sijui ni nini unaona, sijui ni nini kinatokea kwako.
I don't know what is happening to you. They might be negative,
Vinaweza vikawa ni vitu hasi,
but negative things will happen.
lakini vitu vya hasi vinaweza vikatokea, ni vya kawaida.
They are normal. And if we see all people who succeed, they went through negative things, but they did not stand.
Na tukiona watu wote waliofanikiwa walipitia vitu vigumu na vya hasi, lakini hawakukata tamaa, wakaenda mbele, wakaenda na kuamini sana.
They did not sit down. They move on. They keep on believing God. And I want to tell you, keep on believing God.
Na nataka nikuambie, watu huamini katika Mungu.
Keep on believing God.
Endelea kumwamini Mungu, endelea kumwamini Mungu.
Keep on believing God. You might say, Pastor, I prayed last year, it didn't happen.
Yes.
I prayed last year, it didn't happen.
Unasema niliomba wa mwaka uliopita haijatokea, nikafunga,
I trusted, I fasted. I didn't see a breakthrough.
sikuona namna ya kupita.
I'm here to challenge you.
Ninataka nikuambie, endelea kuamini, endelea kuomba, endelea kufunga, tena umwamini Mungu.
Keep on believing. Keep on trusting the Lord. Keep on trusting God. Keep on trusting God. Move on.
Endelea, usitulie kwenye kile unachokiona.
Don't settle on what you see.
What we see around can be deceitful,
Tunachokiona inatudanganya, inaweza kukudanganya, inaweza kukuchanganya tu.
can confuse. But as believers, we come out of what we see.
Lakini kama muamini tunakuja kutoka kwenye yale tuyaonayo, tunatoka kwenye yale tunayoyaona,
We come out of what is happening. But we see with the eyes of faith.
tunaangalia kwa jicho la imani,
We see with the eyes of faith.
tunaangalia kwa jicho la imani,
We hear with the ears of faith.
tunasikia kwa sikio la imani.
That's why we can say to the sickness, in the name of Jesus, your sickness be healed.
Ndio maana tunaweza tukawaambia wagonjwa katika jina la Yesu, wewe mgonjwa pona.
That's why we can speak to every mountain, that every mountain in your life be removed.
Tunaweza tukausemesha mlima wowote. Kama kuna mlima maishani mwako, au uondoke, uondoke.
Be removed. Because this is our calling.
Oh, huu ndio wito wetu.
God has called us.
Bwana ametuita.
I don't know what is happening to your life, but I'm here to tell you, we don't live by sight.
Sijui ni nini kinatokea. Niko hapa kukuambia, hatuiti kwa kuona, hatuishi kwa kuona.
Those that you see can be a barrier to your victory.
Kile unachokiona kinaweza kikawa kizuizi.
Those that you see can be a barrier to your prayer life.
Vile unavyoviona vinaweza vikawa kizuizi katika maombi yako.
Let me close by this.
Nimalizie kwa kusema
The last thing was fear.
cha mwisho cha tatu ni hofu.
When they saw Goliath, they were so afraid.
Walipomwangalia Goliath waliogopa sana.
So afraid. They have never seen a huge person like this.
Hawajawahi kuona jitu kubwa kama lile.
They were so upset,
Waliogopa sana, walijazwa na hofu.
full of fear. Do you know the devil will use fear
Unajua shetani anaweza akatumia hofu
to touch your prayer life?
kugusa maisha yako ya maombi.
You are so afraid that you can't stand, that you can't declare.
Umeogopa mno, huwezi kusimama, huwezi ukasema kwa mamlaka.
But look what is happening.
Angalia ni nini kinatokea.
In reality, if I would have time, I would show you.
Kiukweli, ningekuwa na muda ningekuonyesha
Goliath was not equal to David.
Goliath hakuwa sawa na Daudi.
David was a small boy.
Daudi alikuwa kijana mdogo tu.
But if you read your Bible very well,
Ukisoma Biblia yako sawa sawa,
maybe Saul was a bit close.
huenda Paulo, Sauli alikuwa karibu kidogo na Goliath.
Saul was a bit close to Goliath because the Bible describes about him being a tall person,
Kwa maana hata Biblia inasema Paulo naye Sauli naye alikuwa mtu mrefu na nguvu,
at least strong. No, not even like Goliath, but at least.
sio kama Goliath, lakini angalau kitu fulani kama Goliath.
So maybe if they could be war, at least if it was between Goliath and Saul.
Kama kungekuwa na vita, kama ilikuwa hii vita ni kati ya Goliath na Sauli,
But Saul was the one to run away and hide.
Sauli angeshindwa, angekimbia.
But here comes this young man who had no experience, who was maybe short like me.
Akaja kijana huyu sasa, hakuna lolote, ni kijana tu, alikuwa mfupi kama mchungaji huyu.
And he comes to this man, the guy who was maybe equal to Goliath, are running away.
Akaja kwa mtu huyu, wale ambao walilingana lingana na Goliath wakakimbia,
Other people who are more experienced than Goliath are running away.
na wale waliokuwa na uzoefu zaidi wakakimbia.
But look at this short man, an experienced man who is not popular, who is not known.
Muangalie Daudi ambaye hakuwa na uzoefu, hakueleweka sana, hakufahamika.
And David said to Goliath, you are coming to me with weapons, but I come to you in the name of the Lord of the hosts.
Daudi akamwambia Goliath, unakuja kwangu mimi na silaha, ninakuja kwako kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana wa majeshi, ninakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi.
In the name of the Lord of the hosts. I come to you in the name of the Lord of the hosts. And tonight I know you are facing different Goliath in your heart.
Na leo, jioni ya leo unakutana na Goliath mwingine.
When you see some situation in your life, they are like Goliath.
Ukiangalia mambo mengine katika maisha yako, yako kama Goliath, yako kubwa.
They are big. And maybe when you look at them, you can't defeat them.
Ukiangalia unaona huwezi kuyashinda.
But tonight we want to speak as David.
Leo tutaongea kama Daudi.
We come in the name of the Lord.
Tunakuja kwa jina la Bwana.
We come in the name of the Lord.
Tunakuja kwa jina la Bwana.
We come in the name of the Lord.
Tunakuja kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Tonight, we speak to every disease that is troubling you.
Haleluya. Tunaongea kwa kila ugonjwa unaokusumbua
That in the name of the Lord of the hosts, the Lord who Fight the battle.
katika jina la Bwana wa majeshi, Bwana apiganaye vita.
May the Lord fight for you.
Bwana apigane vita yako.
May the Lord fight for you.
Bwana apigane vita yako.
May the Lord do what you cannot do.
Bwana afanye lile ambalo huliwezi.
May what has not happened to you happen.
Kile ambacho hakijatokea kitokee sasa.
The secret of David
Siri ya Daudi
was not experience or weapon, but it was the name of the Lord.
sio uzoefu wa masilaha, ilikuwa jina la Bwana.
It was the name of the Lord.
Jina la Bwana.
It was the name of the Lord.
Jina la Bwana.
And that is our secret.
Na hiyo ndo siri yetu.
And that is our weapon we carry tonight.
Na hiyo ndo silaha yetu ya nguvu.
And that is the name we declare tonight.
Na hilo ndilo jina tunalolisema jioni ya leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. And we declare tonight, whatever Goliath you are facing in your life, whatever things are coming against you, those things you think you can't defeat, those things you have failed to defeat, those things you feel they are stronger like you,
Oh, na tunasema jioni ya leo, oh, Goliath yoyote unayekutana naye, vyovyote vile ambavyo unaviona, vitu hivyo ambavyo unadhani huwezi ukavishinda, vitu ambavyo umeshindwa kuvishinda, vitu ambavyo vinaonekana ni vizito na vikubwa kuliko wewe, vina nguvu kuliko wewe,
those things that are stronger than your finances,
vile vitu vikubwa kuliko hela ulionayo,
those things that are stronger than your experience.
vitu ambavyo ni vikubwa kuliko unavyojua wewe,
I mean those things that are stronger than what you can do.
yaani vitu vile vizito vikubwa kuliko unavyoweza kufanya.
We come in the name of Jesus.
Tunakuja kwa jina la Yesu.
We come in the name of Jesus, the Lord of the hosts.
Tunakuja kwa jina la Yesu. Oh, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi.
The Lord of the hosts. The Bible says he's the same yesterday, tomorrow, forever.
Biblia inasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
The Lord who fight for David is here to fight for us.
Bwana aliyepigana kwa ajili ya Daudi yuko hapa kupigana kwa ajili yetu.
Is here to fight for us.
Yuko hapa kupigana kwa ajili yetu.
Is here to change our story.
Yuko hapa kubadilisha hadithi.
Is here in the name of Jesus.
Yuko hapa katika jina la Yesu.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
Amen.